Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakushukuru sana, na ninaomba wote ikiwezekana tumpigie tena makofi Mheshimiwa Ulega kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Ulega, kwa watu ambao hawakufahamu, wengi wakiona teuzi hizi huwa wanafikiri Mheshimiwa Rais anaokota okota watu wakiwa hawana CV, wakiwa hawana elimu. Huyu Mheshimiwa Ulega ni mtu wa science, ni mtu wa natural science, amesoma masomo ambayo wengi hukimbia, amesoma vyuo reputable vya Tanzania, na hii ni wizara yake ya tatu kuongoza. Hebu mpigieni makofi mengi sana. Nimeona niyaseme haya kwa sababu watu wanapomuona Mheshimiwa Rais anateua watu wenye ubongo uliokwama, huwa wanafikiri Mheshimiwa Rais anaokota okota watu. Ulega Abdalla hajaokotwa. Nenda kwenye historia yake kaangalie, utaelewa kwamba uteuzi aliofanya Mheshimiwa Rais ulikuwa ni meritocracy based. Ulikuwa ni ule ambao unaangalia merits, akili na sio bla bla. Kwa Mheshimiwa Ulega tunakushukuru sana. Ongezeni makofi tena kwa Mheshimiwa Ulega. Tumeona tuanzie hapo kwa sababu hatujawahi kupongeza tangu umehamia kwenye wizara hii, na hili ndio tukio lako kubwa na la kwanza kwa mkoa wa Dar es Salaam linalogusa moja kwa moja maisha ya Watanzania. Sasa jambo la pili, mimi kama wenzangu walivyosema, mkuu wa wilaya, wakuu wa wilaya na mstahiki meya, tumekuja hapa mara kadhaa, tumeona namna Watanzania wenzetu wanavyohangaika, na yote hiyo wanahangaika kwa sababu sisi kama serikali tulikuwa bado hatujatoa majawabu mazuri ya namna ya kuweza kusaidia hawa wenzetu ambao wanapata shida ya usafiri. Mheshimiwa Ulega, nimeamini jambo moja kwamba wizara au sekta za kiserikali nyingi hazina uzoefu sana kufanya biashara, na hata mimi nikija hapa huwa nashangaa kwa nini mpaka leo bado serikali inafanya hii biashara. Lakini na ndio maana nakuta hata majengo ya abiria yalikuwa machafu. Ukija hapa ni kama zimewekwa ng'ombe, lakini wamewekwa watu. Lakini huku watu wanatoza hela, abiria wanalipa pesa. Sasa vile vitu vilikuwa vinaumiza ndugu zangu, kiasi kwamba hata wewe Mheshimiwa Waziri ulipoona mkaona haiwezekani, Mheshimiwa Rais alivie tupate mkono kushoto wa private sector ambao wamebobea katika biashara ili shughuli hizi ziweze kwenda vizuri. Leo hivi vivuko ambavyo vinakuja hapa, yale mambo ya kujitetea tetea, oh nimechelewa Kigamboni, siwezi kuvuka huku, yamekwisha. Kama nadaiwa deni upande huu, vuka ulipe. Kama nadaiwa deni upande ule, vuka ulipe. Kama na jambo lako upande ule, vuka. Na kama na jambo lako upande huu, vuka. Kwa hiyo jambo la kujitetea muda, jambo la kujitetea sio kitu gani, leo linakwenda kuisha. Lakini wapo watu pia wachache ambao hawalitakii mema taifa letu. Wataanza kusema kwa nini tumempa Azam? Sasa wewe umewekeza kwenye bajaji, bajaji itapita hapa kwenye maji. Huyu amewekeza kwenye flotation law, sheria ya vitu vinavyoelea. Na ndio maana tunapotafuta nani awekeze, tukakuacha wewe wa angani, tunamchukua huyu ambaye amewekeza kwenye vitu vinavyoelea. Kwa hiyo ukiuliza kwa nini huyu, ni kwa sababu yeye amekwenda kwenye sayansi ya vitu vinavyoelea. Wewe umekwenda kwenye sayansi ya vitu vinavyotembea juu ya barabara. Sasa labda uwe Musa atakayepita kwa miujiza, ndio tunaweza tukakupa uwekezaji. Lakini tunawapa watu ambao wako serious, wako committed. Kwa nini mnawapa Waarabu? Kwani ukipanda humu wewe unakuwa Mwarabu? Bakhresa ni Mwarabu, Bakhresa ni mzawa. Na hata hapa hapa sisi tuna rangi tofauti. Ukienda pale Iringa pale kuna mtu watu wanaitwa kina Asas. Wale ni Wahehe kama walivyo wengine, lakini sura ni weupe. Hata sisi ni weupe, lakini shida tu. Azam Marine. Mara nyingi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, Tumezoea kuwekeza vitu petipeti kwa kusikiliza makelele ya watu. Mimi nakupongeza sana kwa wizara hii. Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ndio uwekezaji unaojibu matatizo ya watu.